Kwenye mahojiano, lakini kabla ya kuanza mahojiano yetu kuna taarifa kidogo hapa, na ni kuhusiana na hofu na huzuni ambayo imetanda katika kituo cha kurekebisha maadili ya waathiriwa wa mihadarati kilichoko sehemu ya Ukunda kule kaunti ya Kwale baada ya majambazi kuvamia na vilevile kumuua mlinzi wao na kisha kuiba baadhi ya vifaa vya ofisi ya mkurugenzi wa kituo hicho. Katika kaunti ya Isiolo, maafisa wa polisi nao wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na wizi wa takriban shilingi milioni 30 katika benki ya Cooperative. Cecilia Wakesho anaarifu zaidi.
Uwepo ya hema katika kituo hiki cha kurekebisha tabia za waathiriwa wa mihadarati, mwili wa mwenda zake Hashim Salim aliyekuwa mlinzi ulipatikana ukiwa umeloa damu. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kituo hiki Cosmas Maina, majambazi waliokivamia kituo hiki usiku wa kuamkia leo waliifunga mikono na miguu ya mwenda zake mwenye umri wa miaka 22 kabla ya kumkatakata. Pia wanadaiwa kuvunja ofisi na kuiba vifaa vya elektroniki.
Ile ni laptop yetu ya kazi. Nafikiri ripoti zetu za shirika yote ziko kwa ile laptop. Ni laptop yangu kama mkurugenzi, na kusema kweli laptop peke yake ndio ile ambayo imeibiwa na TV, ambazo ni vitu kidogo sana kuweza kumtoa mtu hai. Mbeleni tulikuwa tumeona ni kama laptop tatu, lakini laptop moja tu ambayo ni yangu na ilikuwa kwa meza yangu na TV peke yake.
OCS mwenyewe alichukua hiyo jukumu aka proceed mpaka Palm Beach Hospital ku confirm condition ya huyo watchman. Alipofika kule hospitalini akakuta kwamba huyo watchman alikuwa ameumizwa vibaya, alikuwa amekatwa severally on the head and while he was being attended he succumbed to injuries.
Kitendawili cha tukio hilo kingali kuteguliwa, lakini kidole cha lawama kinaelekezwa kwa wachuuzi wa mihadarati katika kaunti hii ya Kwale. Takriban vijana 4,000 katika eneo la Diani wanakisiwa kuathirika na mihadarati, huku kituo hiki kilichoanzishwa miaka 17 iliyopita kikiwa na uwezo wa kuwasaidia vijana 300 hivi kwa chakula, ushauri nasaha na dawa.
So we are investigating tujue kwamba what kind of wizi, what kind of robbery, because ukiangalia zile vitu zimeibiwa, it is just only laptop, vitu zingine pesa zikuibiwa.
Wiki ama wiki 3-4 zilizopita gari yangu ilichomwa pia, nikapiga nduru nikasema pia na wasiwasi na maisha yangu. Vijana wafanyikazi wangu wanaofanya hapa kazini pia wako hatarini. Nikasema, nikaandika mabarua, nikaandikia Honorable Marwa, nikaandika kwa NACADA, nikaandika kwa NASCOP na nikawaelezea kwamba kweli tuko hatarini. Na
Kwingineko katika kaunti ya Isiolo, wateja wa benki ya Cooperative walilazimika kusubiri zaidi ya saa ya kawaida ya kufunguliwa kwa benki hiyo kufuatia wizi unaodaiwa kutendwa mwendo wa saa 12 jana jioni. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa kaunti ya Isiolo Charles Onita amesema kwamba kamera za siri zilionyesha jinsi majambazi walivyowafunga wafanyakazi wa benki hiyo kabla ya kutoroka na kitita cha shilingi milioni 30.
Nimetoka kununua kitanda, kununua kitunguu, mnanishika nimeiba nini kweli?
Mwanamume mmoja anayeshukiwa kuwa mwandani wa mfanyakazi mmoja wa benki hiyo ambaye ametoroka.